Tunawasihi serikali kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa sana kutoa elimu kwa umma kwa kiwango kikubwa. Jamii inabadilika, vizazi vinabadilika, lakini wananchi wanapaswa waendelee kupata elimu inayotosheleza mahitaji. Kwa maana kubwa zaidi kwamba tunahitaji elimu kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya vijiji, ngazi ya kata, na kila mmoja kuwa sehemu ya elimu. Elimu kwa wanafunzi, kwa sababu tumeona wanafunzi wanakatiliwa kwenye maeneo tofauti tofauti, na mwisho wa siku tunaweza kukuta kwamba tuna jamii ambayo inauelewa vitendo hivi na namna kulipotia vitendo hivi kwenye maeneo husika. Jambo jingine, tunataka kuona mifumo iliyopo inatumika kikamilifu. Kwa mfano, kwa sasa tuna viongozi kwenye ngazi ya kata, ngazi ya vijiji, tuna mabaraza ya usuluhishi na kadhalika. Hawa watu wote tunahitaji kuwaona wanashirikishwa kupitia kujengewa uwezo, ili mwisho wa siku wasimalize hizi kesi kinyumbani nyumbani, kienyeji kienyeji. Kesi zipelekwe kwenye vyombo vinavyotakiwa na vyombo vinavyotakiwa vichukue hatua kama tulivyoshauri. Lakini jambo jingine tunashauri kufanyika kwa tafiti. Tatizo hili lipo la kutosha, lakini unakuta labda taasisi ya Door of Hope ina taarifa zake, polisi wana taarifa zao, ustawi wa jamii wana taarifa zao, yani kila mmoja na taarifa yake. Lakini tunahitaji kujua kabisa kiwango cha tatizo hili kwenye eneo letu ni kipi, kuna ukubwa wa tatizo kwa kiwango gani, ili tunavyochukua hatua tuchukue hatua zinazoshabiriana na ukubwa wa tatizo uliopo. Na kingine ni kwamba tunataka kuona kama kuna uwezekano wa kuangalia masuala ya mila, desturi, imani kama bado ziko relevant au zinaendana na mahitaji ya sasa hivi. Kama kuna uwezekano basi tufanye mabadiliko yanayotakiwa, lakini tutafanya hivyo kama tutafanya tafiti mbalimbali kuona kama kuna mila ambazo pengine ni vichocheo, kuna mienendo na tabia ambazo ni vichocheo vya masuala ya ukiukwaji wa haki za wanawake na haki za binadamu. Jambo jingine tunahitaji kuhakikisha tunakuwa na majukwaa ya kujifunza kwa pamoja. Na hili jambo ni muhimu zaidi. Tunahitaji learning and information sharing sessions ambazo zinawaleta pamoja wadau kwenye ngazi ya mkoa kutathmini hali ya mwenendo wa ukiukwaji wa haki za binadamu na haki za wanawake, matendo ya ukatili kwa watoto na kadhalika. Sasa hivi kila mmoja anafanya kivyake. Hatujui hali ya ilikoje kutokana na tathmini labda ya taasisi ya Door of Hope. Waandishi wa habari ndio wenye taarifa nyingi zaidi za ukiukwaji pengine kuliko ilivyo serikali au vyombo vingine vya serikali. Polisi wana taarifa zao. Tukikutana kwa pamoja tukajadiliana na tukaweka mbinu zinazoshabiriana, zinazofanana, inaweza kutusaidia kumaliza hili tatizo kwa kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tunatamani kuona kwamba kuna haja ya kujifunza kwa pamoja, tuone mbinu zinazoweza kushabiriana na hali halisi ilivyo, tuone waandishi wa habari wanashiriki, viongozi wa kimila wanashiriki, viongozi wa dini wanashiriki, asasi za kiraia zinashiriki, polisi dawati la jinsia wanashiriki, mahakama inashiriki, waendesha mashtaka wanashiriki. Sote kwa pamoja tushiriki kutathmini na kuweka mbinu za pamoja kushabiriana na tatizo hili.